Zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein, nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم، الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين عليه السلام يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. اللهم ثبت قدمي على التقوى واجعلني أخشاك كأني أراك حتى تلحقني بالصالحين محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. أعظم الله لكم الأجر بمصابنا بعبد الله الحسين عليه السلام. عذرا سيدتي ومولاتي يا فاطمة الزهراء، حقا مقر بأني لا يليق لي المقام بأن أتحدث في حقكم، لكنه طلبا لرضاكم أخدمكم، وما أرجو منكم سوى شفاعة عند الله يوم ألقى ربي أن ألقاه بقلب سليم. أعينوني في سير إلى تقوى وكونوا معي في الدنيا والآخرة. Tukiwa katika masiku ya huzuni, ikiwa ni Muharram, tukio adhimu kubwa kweli kweli ambalo kwalo umebakia Uislamu, ni tukio la kuuawa mjukuu wa Mtume al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kabla hatujaeleza sira fupi au historia fupi ya Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Nilikuwa na taaliki mbili ambazo inabidi niziweke wazi au tuzizungumze katika muda huu. Ya kwanza kabisa ni ghayatul ma'atam, lengo la sisi kuimba nauha na kupiga vifua. Lengo ni nini hasa? Bila ya shaka kabisa, kutokana na maumivu ya ile harara ambayo haitozimika katika nyoyo zetu ya kuomboleza kifo cha al-Imamu al-Hussein, maumivu tunayoyahisi katika nyoyo zetu basi yanapelekea tujipigepige vifua na sehemu zingine za mwili kutokana na yale maumivu na huzuni ambayo imetawala katika miili yetu na viungo vyetu. Na swala la kupiga maatam lina ajir, lina thawabu kubwa bihasabi niyya, na namna gani unalitekeleza. Nimehofia au nimechelea kwamba tupo katika masiku haya halafu tukakosa fadhila kama hii, kwa sababu hatuna uhakika kwamba tutafika Muharram ujao au la, kwa sababu masiku haya au hizi siku ni jamal, tunazichukulia kama ngamia za kutufikisha katika ufaulu uliokuwa mkubwa. Sasa katika kupiga maatam kwa lugha iliyozoeleka, hizi nauha kama tutazibadilisha na kuwa vifua ni biti tunapiga, halafu anayeimba inakuwa ndiyo kama anayeimba, lakini vifua tunapiga kama biti, na badala yake inakuwa inaleta furaha na kuleta tabasamu. Bila ya shaka tutakuwa hatujaidiriki ile huzuni ya mashia wanaohuzunika pamoja na huzuni ya Ahlul Bait alayhimus salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Sasa ikiwa mtu umeshindwa kulia, machozi yako mbali kwa sababu ya maumbile fulani, tumetofautiana, basi onyesha hali ya huzuni, uonyeshe hata kuonyesha, hata kama katika nafsi yako unashindwa kuipata ile huzuni, lakini jiweke katika sura ya huzuni na kuhuzunika. Sasa tunapokuwa tunapiga maatam, tusichukulie kama tunapiga biti ili kupendezesha yule anayeimba kama wimbo, la, yanazungumzwa maneno mazito katika zile nauha, kwa maana tuyachukulie yale, tuyatafakari, lakini tuwe tunapiga vifua ikiwa ni kuonyesha maumivu ya huzuni kutokana na tukio kuuawa kwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Lakini ya pili inachelea kwamba itakuwa ndefu inshallah, kwa sababu inahitajia majlis. Al-Imam al-Husaini aliposema kabla ya kutoka akasema kwamba man kana badhilan fina muhajjatahu wa muwattinan fi liqa'i llahi nafsahu falyarhal ma'ana fa inni rahilun musbihan insha Allah. Al-Imam al-Husaini alikuwa anaweka sifa, anaweka anwani za watu ambao wanaweza akawa ni katika ashabi al-Imam al-Husaini, kwa sababu sisi leo hii tunataka tuwahi tufike Karbala, tuchukue panga na sisi tushiriki katika ile maaraka ili tuwe katika ashabu al-Imam al-Husaini. Lakini kwa kuwa ishapita, al-Imam al-Husaini pia katuwekea njia nyingine ya sisi kuwa ni katika wale ashabu. Akatupa sifa mbili kuu, akasema kwamba man kana badhilan fina muhajatahu, ya pili wa muwattinan fi liqa'i llahi nafsahu, kisha akatoa ruhusa akasema faliyarhal maana, kwa maana mtu yoyote ambaye hana hizi sifa mbili hawezi akajiunga na kafila na msafara wa al-Imamu al-Husaini uliokuwa ukielekea Madina, uliokuwa ukielekea Maka, na kisha ikawa ni kuelekea Karbala. Taban hizi sifa zinahitaji kuzieleza na kuzichambua kwa undani, lakini Muharram usiwe ni Muharram wa sisi kupita abathan, bali uwe ni Muharram wa kuchukulia kwamba al-Imam al-Husaini ni kiongozi, kwa maana yeye anapenda nini na ni kipi hakitaki, ni sifa gani za al-Imam al-Husaini inabidi tuzitekeleze na tuende nazo, ikiwa ni kiakhlaq, ikiwa ni mambo mengine, ikiwa ni kujizuilia pia pamoja na muharramat, lakini pia kujipamba na tabia nzuri za Ahlul Bait alayhimus salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Kwa kuwa Ili kufahamu tukio la Karbala ni lazima tuanzie katika sira au katika maisha ya Mtume aliishi vipi, lakini pia tuje na silsila hiyo mpaka tufikie Karbala ili tuelewe ni kwa nini Yazidi alipata ujasiri wa kumchinja mjukuu wa Mtume na kuwaua watu wa nyumba yake. Lakini pia ili tufahamu kwa nini iwe tukio la Karbala, ni lazima turudi katika sira na historia kabla ya Mtume, kabla ya Imamu al-Hussein, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba hakutoka isipokuwa atembee katika sira ya Mtume, sira ya babu yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nitajikita katika pointi ambayo inahusu hasa masiku haya. Kueleza historia ya Bibi Fatima Zahra ni ndefu, japokuwa aliishi maisha mafupi, miaka michache, lakini inabeba mambo mengi sana. Sasa itabidi tueleze tangu alipofariki Mtume, ule muda ambao unakadiriwa ni miezi mitatu, au wanahistoria wanasema ni miezi mitatu, wengine wanasema ni siku 75. Almuhimu maisha ya Bibi Fatima baada ya Mtume, kwa sababu hapo ndiyo ilikuwa chanzo mpaka cha kuuawa al-Imamu al-Hussein. Karbala bila Saqifa isingetokea, kwa sababu Saqifa ndiyo mwanzo wa tukio la Karbala au ndiyo chanzo. Baada ya Mtume kufariki, Bibi Fatuma aliishi katika maisha ya huzuni sana. Fidda ambaye ni khadimatu Sayyida At-Tahira Fatima Zahra, ni mtumishi huyu wa Bibi Fatima Zahra, anasimulia, anasema kwamba wakana huznuha yatajaddadu wa yazid, kwamba huzuni ya Bibi Fatima baada ya Mtume kufariki ilikuwa yatajaddad, yani inazidi kuongezeka. Ilivyokuwa jana leo ni zaidi, kwa maana huzuni ilikuwa ikizidi kuongezeka kadri ya masiku yalivyozidi kwenda kutokana na kufariki baba yake. Siku moja Bibi Fatuma, kwa sababu alikaa ndani muda mrefu, takribani siku 7, sasa alikuwa hatoki nje. Siku ya 8 akawa ametoka nje. Kharajat wa hiya tasrukhu wa taqul wa tunadi wa abatahu wa safiyahu wa muhammadahu wa abal qasimahu wa rabi'al aramil wal yatama man lil qiblati wal musalla wa man libnatika alwaliha athakla. Bi Fatuma alitoka akiwa na nadi akimuita baba yake kwa huzuni. Basi wanawake wa Madina wakawa wametoka, wakawa wanamfata Bibi Fatima Zahara. Bi Fatuma akiwa anaelekea katika dhareh, katika kaburi ya Mtume, na alipofika hapo, falamma wasalat ila qabri rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ughmiya alaiha. Alipofika katika kaburi la Mtume, Bibi Fatuma akawa amezimia. Falamma afaqat, na pindi alipoinuka baada ya kuzimia, akawa ananaadi tena akisema, wa abatahu baqitu walihatan wahida, akisema Wa hazinatan farida faqad inkhamada sauti wanqata'a dhahri, akisema mgongo wangu umekatika, watanaghasa aishi, na maisha yangu sasa yanakuwa magumu, watakaddara dahri fama ajidu ya abatahu ba'daka anisan liwahshati, baada ya kuondoka ewe baba yangu sipati wa kuniliwaza mimi katika upweke wangu, kwani wewe ulikuwa ndio wa kuniliwaza mimi, lakini ushaondoka ya wa abatahu. Wala muinan lidhufi, sina wa kunisaidia katika udhaifu wangu. Faqad faniya ba'daka mahkamu tanzil wa mahbatu Jibrail wa mahallu Mikail, inqalabat ba'daka ya abatahu asbab wa taghallaqat duniya al-abwab la yanfadu shauqi ilaika. Bi Fatuma akisisitiza kwamba nakukumbuka sana ewe baba yangu, wala huzni alaika, na huzni yangu mimi bado hakika na huzunika sana kuondoka wewe baba yangu. Ya abatahu nqata'at bika dunya bi anwariha, ya abatahu la ziltu asifatan alaika, bado naumia kutokana na kuondoka wewe baba yangu, ila talaq, mpaka tutakapokutana. Ya abatahu zala ghamdhi mundhu haqqa alfiraq, ya abatahu malil aramil wal masakin, ewe baba yangu nani tena atawaangalia wajane na maskini? Ya abatahu asbahati nnasu anna mu'ridin, watu wamegeuka, wametupinga, wanatufanyia uadui. Walaqad kunna bika mu'azzamina fi nnas ghaira mustadhafin, ulipokuwepo ewe baba yangu tulikuwa ni watukufu, tulikuwa na heshima kwa watu, watu walikuwa wanatuheshimu. Ghaira mustadhafin, hatukuwa ni wenye kudhoofishwa na kufanyiwa uadui na kudhulumiwa. Bi Fatuma watu wakawa wamembeba pale wakamrejesha nyumbani, na zikapita siku kadhaa. Kwa kuwa Bilal baada ya mtume kuondoka, kufariki, kupata shahada, Bilali alisema kwamba hatoadhini tena baada ya mtume, lan uadhina li ahadin ba'da rasulillah. Bilali alisema mimi sitoadhini tena kwa ajili ya yoyote yule baada ya mtume kuondoka. Sasa ilikuwa ni muda umepita, Bilali akiwa hatoi adhana, kutokana na kwamba watu hata alivyokuwepo mtume walikuwa wanamfanyia masikhara kwamba uwe mtume unamchagua huyu Aswad Habashi, unatuacha sisi watukufu wa Arabu, unamchagua huyu awe muadhini wako. Kwenye kuadhini kwenyewe anasema ashad badala ya kusema ashhad. Mtume alikuwa akiwajibu inna sina Bilal inda Allahi shinun, sini ya Bilali kwa Mwenyezi Mungu ni shin. Lakini watu walikuwa katika nyoyo zao wanachukizwa na lile kutokana na ubaguzi wa kirangi na mambo mengine, kwa sababu wao walikuwa wanajiona ni wenye haki kwa sababu ni watukufu na ni Waarabu. Sasa baada ya mtume kuondoka, Bilali walikuwa akimfanyia dhihaka, na yeye mwenyewe akaona kwamba wacha niache kuadhini, akawa amejizuilia na hilo. Lakini siku moja Bi Fatima Zahra akiwa ndani kwake na watumishi wake, akasema kwamba ishtaqtu ila sauti muadhini abi, nimekumbuka na misi sauti ya muadhini wa baba yangu mimi. Basi watu wakawa wametoka wakamtafuta Bilali, wakampata, wakamweleza hilo. Bilali akawa amekuja. Bilali akawa ameanza kuadhini, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka akafika, lakini alipofika wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, pale Bibi Fatuma akazimia.
mpaka watu wakasema kwamba ameshafariki. Watu wakamwambia Bilali, tawakaf, acha kuadhini. Basi Bi Fatuma baada ya muda kidogo tena akaamka akamwambia Bilali aadhini. Bilali alivyoanza tu tena kuadhini, Bi Fatuma akazimia. Watu wakawa wamemkataza Bilali kuadhini kutokana na Bi Fatuma alikuwa nakumbuka Mtume alivyokuwepo, walikuwa na maisha gani, lakini baada tu ya Mtume kuondoka maisha yalibadilika kwao, wakafanyiwa uadui uliokuwa mkubwa. Al-Imam Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, anasema kwamba ile nguo aliyomwoshea ndanimo Mtume aliihifadhi. Sasa Bibi Fatima akawa akitaka kusikia harufu ya Mtume, anamwambia Imam, niletee ile nguo. Imamu akimletea ile nguo, akiinusa tu ile harufu yake, Bi Fatima anazimia pale pale. Ikaendelea hiyo mpaka imamu akaamua kuificha ile nguo kutokana na huzuni ya Bibi Fatima akimlilia baba yake. Hakika ukija kufikiria hapa, Ahlul Bait alayhimussalam walikuwa katika maisha ya huzuni, hawana wa kuwaliwaza. Watu wengine walienda wapi? Au walikuwa wapi watu wengine? Tukio hili ni tukio kubwa, linasikitisha na linazalisha maswali mengi sana. Baada ya Mtume kufariki, unajua Uislamu huu kuna watu waliingia katika dini lakini hawakusilimu moja kwa moja, isipokuwa walikuwa na maslahi wanayasubiri kwamba Mtume akiondoka tu tunashika ufalme sisi. Ndio maana utaona kule Ghadir, ya ayuha rasul, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa illam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wallahu ya'simuka minan nas, anawajua manafiki waliokuwepo hapo, wanachokisubiri ni nini? Hawataki mwingine awe kiongozi isipokuwa wao. Waliingia katika dini kwa sababu akiondoka Mtume ufalme ni wetu, Baitul Mali itakuwa ni ya kwetu, tutakuwa ni wafalme ambao tutamiliki dunia hii. Sasa baada tu ya Mtume kufariki, mshairi mmoja anasema kwamba uaziki ya Zahra biwafati abika farru ila saqifa taraku li aliyin wa Zahra bakati Zahra jamii hayatiha. Anasema kwamba mshairi huyu kwamba baada ya Mtume kuondoka watu walienda Saqifa, lakini tukio hili limeelezwa kwenye vitabu mbalimbali. Baada tu ya Mtume kufariki watu walielekea Saqifa wakaacha kumzika Mtume, kwa maana watu walishughulishwa na kuchagua kiongozi wakiwa wamesahau kwamba aliyeachiwa uongozi ni al-Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Walijisahaulisha hubban liriasa, kwa sababu ya kupenda madaraka. Sasa nyumba ya Mtume ikawa katika mazingira magumu, watu wameshughulishwa na siasa. Sasa ikawa kwamba watu wamempa baya Abubakar kwamba yeye ndiyo khalifa baada ya Mtume, wakambai watu wote isipokuwa al-Imamu Ali. Siku moja Umar akiwa amekaa na rafiki yake Abubakar akamwambia, ya hadha inna nnasa qad bayauka ma khala hadha ar-rajul wa ahli baitihi, watu wote wamekupa bai'a isipokuwa tu huyu na watu wa nyumba yake, akiashiria kwa Ali bin Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Anamwambia Abubakar, fab'ath ilaihi, basi tuma watu waende kwake. Fab'atha ilaihi Qunfudha, Abubakar akawa amemwagiza Qunfudh aende kwenye nyumba ya Imam. Faqala lahu ya Qunfudh intaliq ila aliyin faqul lahu ajib khalifata rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Abubakar anamwambia Qunfudh kwamba nenda kwa Ali umwambie aje atoe bai'a huku, aje atoe bai'a kwa khalifa. Qunfudh akawa ameelekea mpaka kwenye nyumba ya alimamu Ali alayhi salam. Lakini pia Umar akakusanya watu wake akaelekea kwenye nyumba ya Bibi Fatima Zahra alayha salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Walipofika pale wakagonga mlango, wakawa wanaita, lakini kukaonekana kuchelewa kufunguliwa ule mlango. Basi Omar akasema kwamba kama hamjatoka nitaichoma hii nyumba, kama hamjaja kufungua nitaichoma hii nyumba. Bi Fatuma akawa anajikokota kwenda kufungua mlango. Aliposhika mlango kufungua, Omar hajazungumza chochote isipokuwa alichosema kwamba ni kumuulizia Ali ili aende kutoa bai'a. Bibi Fatuma akawa katika hali ya kuwazuia ili wasiingie ndani kumtoa al-Imam. Bibi Fatuma pale akawa anawaambia maneno akiwakumbusha mimi ni nani kwenu na Mtume alisema nini, lakini hilo wala hata hawakulisikia. Sasa ikiwa ni katika zile kurupushani za kufungua mlango na Bibi Fatuma akiwa anakataa mlango usifunguliwe, basi Omar akawa ameusukuma ule mlango kwa nguvu, Qunfudh akiwa na saut mjeredi ule, wakawa wanamchapa wanampiga Bibi Fatima Zahara, na wakawa wameusukuma ule mlango wakambana, na hatimaye alivyokuwa na ujauzito, ujauzito ule ukawa umeporomoka. Wakawa wamemchukua al-Imam Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Wakaondoka naye kuelekea msikitini kwa ajili ya kutoa bai'a, lakini Bibi Fatuma naye akafata nyuma, akawa anaelekea kwenye kaburi la Mtume huku akisema kwamba nitatoa nguo zangu na nitatoa hijabu yangu na nitakushtakini kwa Mtume na kwa Mwenyezi Mungu. Basi watu wakawa wanasikia ile sauti. Imam naye akasikia sauti ya Bi Fatuma, akawa amemwagiza Salmani, akamwambia mwambie Fatuma ajizuie asije akatoa laana tukaangamia sote hapa. Akaelekea mpaka kwa Bibi Fatuma akamweleza. Bi Fatuma akasema sitonyamaza mpaka wamrudishe Ali nyumbani. Salmani akasema kwamba aliyeniagiza ni Ali ibn Abi Talib kuhusiana na kwamba anakuomba unyamaze. Bi Fatuma akasema kwamba maadama Aliyun sam'an wa ta'a, madamu ni Ali basi hilo nimelitekeleza. Bi Fatuma akawa amenyamaza. Riwaya zinasema kwamba na watu waliogopa wakawa walimwachia al-Imam. Bi Fatuma akawa amerudi na Imam mpaka nyumbani. Sasa unaweza ukajiuliza hapa ni kwa nini asingefungua mlango Imam na badala yake aende kufungua Bibi Fatuma Zahara. Hakika Imam Alitumia wasila huo wa Bibi Fatima kwenda kufungua mlango, kwa sababu huenda wale watu wataogopa warudi, kutokana na kwamba yeye wanamchukulia kawaida. Kwa maana akawa ametumia kwamba kutokana na Fatima ni nani kwao, ni mtoto wa Mtume, huenda watakumbuka. Akatumia ile ni kama technique fulani. Lakini pamoja na hayo watu hawakuwaidhika lolote lile. Na baada ya siku kadhaa Bi Fatima maumivu yakawa yameongezeka, yamezidi, na siku akawa amemuita Bibi Zainab akamsogeza kifuani kwake, kisha akambusu kifuani na shingoni kwake, akamwambia kwamba utakapomuona mjukuu wangu ameuawa, utakapomuona mwanangu Al-Husaini ameuawa, basi mbusu kifuani kwake na shingoni kwake niaba yangu mimi. Na Bi Fatima hakumaliza muda mrefu, akawa amefariki kwa kuuliwa na watu ambao walikuwa wanahitaji uongozi na madaraka ya kidunia, waliowafanyia madhila Ahlul Bait, na ikaendelea hivyo mpaka al-Imam na yeye akauawa na Al-Hasani, mpaka ikafikia kwa al-Imam Al-Husaini alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Allamallahu lana wa lakumul ajra bimusabina bi Abdillahi alayhi salam. Shammatha fi nahriha wa qabbalatha fi sadriha. Shammatha fi nahriha wa qabbalatha fi sadriha. Sallu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa